Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kiba. Hao sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kiweza kuendelea kwenye siku ya jana. Unafahamu kwamba mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ndio kitu muhimu ambacho kilichokuwa kikiweza kuzungumziwa baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kutoka kule Dubai na kuweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania. Mchezo waliweza kucheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa wakiweza kuondoka na alama tatu, japo ushindi wao ulikuwa ni kwa mbinde kweli kweli, kuwa wakicheza dhidi ya timu ngumu. Hapa nazungumzia Mbeya City, moja kati ya timu ambayo inaonekana kama kuweza kujua namna ambavyo Simba wakicheza na kuweza kuamudu dakika zote 90. Ngoma haikuwa ya upande mmoja, ilikuwa ni ya upande zote mbili, ukiweza kushuhudia Simba Sport Club wakiweza kushambulia, pia hata Mbeya City ambao walikuwa wako pungufu na wenyewe walikuwa bado wakiendelea kuweza kushambulia. Sasa kuna kile ama matukio ambayo yaliweza kutokea katika mchezo huo. Miongoni mwa matukio hayo ni tukio la dakika za kwanza kabisa, tukio la Clatous Chota Chama kuweza kuondolewa kwenye mchezo huo na kocha akiweza kusema kwamba kwenye mipango alikuwa hamuoni Chama akiweza kuperform kile ambacho walichokubaliana mazoezini, hivyo basi ikampasa kuweza kumuondoa Chama ndani ya dakika ambazo watu wengi waliweza kushangazwa, kwa sababu Chama ni moja kati ya wachezaji ambao ni mahiri, dakika zote anapokuwa uwanjani ni hatari na anaweza kupatia ushindi muda wowote. Kwa hiyo wanasimba wakawa wanahisi kama vile kama kocha ameenda tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wametaka. Kwa hiyo uwanja ukaweza kutaharuki kutokana na maamuzi ya kocha kumtoa Chama. Tukio lingine ni tukio la penati ambao waliweza kuipata klabu ya Simba. Ukiweza kuangalia picha za marejeo hakukuwa na huo mgusano wa kiasi hiko, ila mwamuzi aliweza kutafsiri moja kwa moja kwamba ile ilikuwa ni penati na mwisho wa siku akaweza kutenga kati na Saido Ntibazonkiza akaweza kuwapatia goli Simba Sport Club. Tukio lingine ni tukio la goli ambalo waliweza kulipata klabu ya Simba, goli ambalo kidogo lileta utata kutokana na picha za marejeo zikionyesha kwamba mchezaji huyu alikuwa ameweza kuotea kwenye eneo ambalo alikuwa amejenga kibanda toka dakika za mwanzo kabisa ambapo walikuwa wakiweza kucheza wenzake. Hivyo mwamuzi aliweza kuitafsiri akaweza kutenga kati na mwisho wa siku mambo yakaweza kuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Mbeya City. Tukio lingine ambalo liliweza kuzua gumzo ni tukio la mchezaji wa klabu ya Mbeya City baada ya kuweza kumpiga ikidaiwa kwamba ni kiwiko, hapa nazungumzia Kibu Denis, na mwisho wa siku akaweza kuondolewa kwa red card moja, akapewa njano akapewa na red card, kitendo ambacho mwamuzi wanasema kwamba hapo aliweza kucheza vizuri kwa sababu aliweza kuliona hilo. Kwa hiyo hayo ndio matukio kadha wa kadha yaliyoweza kujiri katika mchezo wa NBC Simba dhidi ya Mbeya City, japo wengi wanasema kwamba kocha hana muda. Kwa maana ipi? Kwa sababu ya kile ambacho labda kumwambia kwamba Chama ni kipenzi cha mashabiki. Kwa hiyo huenda maneno yakawa ni mengi huko mitandaoni, mitaani juu ya Clatous Chota Chama kuweza kuondolewa katika dakika hizo za mwanzo, ikiwa ndo mchezaji tegemeo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Tusubiri kuweza kusikia yapi atakayoweza kujiri katika siku za usoni juu ya kocha mpya wa klabu.